Kamunyeke ko. Kongo bienu watata usisya undu izingatie. Na niwe mujamaa muthei wekala umangite tumirata. Na kavoke unyuvya mundu mukamanya undu anene bangi ndu undu ula utakwony'a na ni kikalo ukilitye ukilitye wisostukia wisostukia
Ii Vangi ni muthuku. Aume mavanga vandu ve usi na ndwivo na nimakilosi.
ene Ukethia wina slow punch nenu andu ukethia nimekwona ng'ombe nitawikite na niyukaa yambatite niyukaa yambatite manyu.
Ndanyusa.
Joseph Kaputha, mwenyekiti wa Thome wa Kamba katika Kibwezi, na vile vile mimi ni mkaaji na jirani mkubwa wa eneo la Meteva. Ningependa kwanza aswa niimise na niseme kitendo ambao kilitendwa kuamkia usiku wa leo ilikuwa ni kitendo ya dhulumai na kitendo mbaya sana. Na tangu muda wa kama mwezi mmoja pia kulikuwa na kitendo kama hiki, maana kuna mmoja wetu ambao ameumizwa hapa eneo hili, na baadaye wale walimuumiza hawakupatikana, na vile vile huyu akaanga dunia. Kitendo cha leo vile vile kiliotendeka hapa mwenyewe anajulikana. Wasia wangu na aswa jinsi ninavyotaka kusema ni kwamba kama wana vijiji na wakaaji wa eneo hili, inaonekana ni wazi na kwamba insecurity hapa ni mbaya, na tunaomba serikali kuu ihakikishe kwamba hapa usalama uko. Huyu jamaa ambao alitenda kitendo hiki alikimbia akaenda msituni, na hatuelewi ako wapi na hatujui akija atakuja namna gani. Kwa hivyo mbali na raia kumtafuta, vile vile kungekuwa na askari ambao ndio wamefunzwa kuwa na hawa raia kutafuta huyu mtu mhalifu, kwa sababu inaonekana walipochukua maiti na kwenda hawakuiulisha na pia hawakuihusisha na vile vile kuungana na kutafuta yeye. Lakini hata hivyo raia wenyewe maana wako na hasira, ndio sasa wanatafuta yeye mpaka wamuweke ngononi. Hatuelewi imejengwa na pesa mingi ya nini ya serikali. Polisi wanakaa Kithasyu, wanakaa wakifanya nini huko? Kuanzia kesho, na tunaomba serikali kuu hiyo polisi ifunguliwe na askari wawe wanatembea, na kila wakiamshwa wao wanaenda haraka iwezekanavyo, sio kuamsha mtu na anaendelea na kulala ile usingizi wa popo po, watu wakiumia.
Jina mimi ni David Munyao, mimi ni jirani wa huyu mwathiriwa. Ni kwamba kama yapata kama saa 10:30 asubuhi tukuamkia leo, nilisikia nduru. Niliposikia nduru nikaambia mama watoto kwangu nasikia nduru na wacha nitoke nje. Nikatoka nje nikasikia nduru, nikasikia ni hapa. Hiyo nduru ni kwamba ilikuwa ya mtoto. Na nilipokuja nikakaribia, nikaacha hapa kama hatua 30, nikaona sitaingia kwa sababu nasikia nduru na sijui kunaendelea nini. Nikaitana jirani, huyu kakake alikuwa ameumizwa na ako pale nje. Akaitika akaniambia ni mimi niko hapa na nimeumizwa. Ni nani? Akaniambia ni Muoki. Muoki ni kakake. Basi nikamuuliza Muoki ako wapi? Akaniambia ni kwamba ametoroka. Basi mimi nikasema ya kwamba sitaweza kuingia kwa sababu si huyu mwenye kuwaumiza kama ako area. Nikarudi tena kwangu nyumbani, mmeona ni hapa karibu. Nikaenda nikaambia mama watoto tena, huyu msichana wa huyu mama ameumizwa ako nje. Tutafanya nini? Tutapiga simu wapi? Nikaona ya rahisi ni nikimbie pale town kwa sababu sisi tuko hapa, mimi na jirani hapa na majirani wengine ni town. Hakuna mjirani mwingine ako hapa karibu. Nikaenda nikaitana kwa mama mmoja tunamuita Mama Sembe. Akaitika akaniambia nilikuwa nimesikia nduru na nilihisi kutoka nje. Nikamwambia toka tuamshe majirani wa hapa town ili tuje hapa tukiwa group ili tuweze kujua ni nini kuwasaidia. Basi tulipokuja ya kwamba tukakuta msichana wa huyu mama kama hatua 4 ameketi pale nje. Anavuja damu, anasema nisaidie. Mara imetoka nje. Tukasema sasa tufanye nini? Kibwezi tukaenda tukakuta watchman, tukamwambia tuitie manasi, nasi, tukaitiwa nasi, daktari hako wako, tukamuingiza mpaka huko ndani. Daktari akakuja akaangalia vile ameumia, na unajua ya kwamba sasa vile alikuwa ameumia hapa ni usiku, hatungeweza kujua vizuri, kumbe ameumizwa sana.
Okay. Sasa daktari akaamza akamweka chupa ya maji, akaendelea kumpatia first aid. Yapata kama 45 minutes katuacha. Pale sasa ile alikuwa ametungwa hapa chini ya visu kama 4, matumbo iko nje, upande huu wa upande wa kushoto, na alikuwa ameumizwa sana.
Watu wanaishi aje? Ni watu majirani wema, wanaishi aje wenyewe?
Hawa sio majirani, hawa wenyewe ni familia. Kumbuka ya kwamba huyu ni kijana wake mzazi na huyu ni kakake. Kwa hivyo hawa sio majirani, ni mtu na mama.
Wanaishi aje?
Hawaishi vizuri na huyu kijana, kwa sababu kuna wakati mwingine kabla ya COVID-19 last year walikuwa wamekosana kosana kidogo, watu wakakuja kama mob pamoja wakisaidia huyu mama, akashikwa, alikuwa anapanga, akapelekwa polisi. Mama akasema afungwe, afungwe kabisa. Walipokutana, alipowekwa seli, wakakutana kotini, akapelekwa sui wote, akakaa akapimwa, akaonekana si mgonjwa. Mama akasema huyu kijana akae hospitali kabisa kabisa, asikuje, na ni mama yake mzaa. Na kumbuka ya kwamba huyu, kwa kusikia kwangu kama jirani, kwa sababu sisi tumehamia hapa na yeye amehamia hapa, yapata kama sisi sio wakaaji kabisa wa huko kitambo, kama miaka 6-8 ndio tulikutana hapa. Kumbuka ya kwamba ni kijana wa pekee wa huyu mama, kwa hivyo hawaishi vizuri.
Na kaini mutavyo ndo.
Yani ukethia nendo.
Lakini mwana paa ukakekala ukutaithukiisye tukaka mechapa kuyi ngeti nistuka atomuto ukandoka kokoka kokila kasama mundu atonyete pasa yani suspension na kikundu kubatiwa ni ona uyo.
Mundu uno tumwone kana ni
Eh. Mwana tongele ndeto ila sia insecurity na ile watia
Insecurity baba kini takisa cha
ya ingi ya ona muno muno ike incident nene ni ya kelele ndu baino wa mundu watonyiwe na akwa the other day na
oh area ino. No twamanyie twi late.
andu mayaisa oneka ya that one nitaile kuongelela musi.
Nukuongelea.
Aje bae twange we
Kana Makueni.
andu acio mosaa mbesa cia kaluvu nginya ekai nambo mutavye niwisi mutonya kuona ndinena ukethia nina muma nena ni muthuku mbee wa serikali umona na mathuku mosaa mbesa kyoke makavika kikundu kuma hivi kama serikali ya Kenya matwawa vandu niguo ufisadi wingi va iva kaetwe police station kikundu ku mwana serikali ya Kenya te muthuku.
Ise ndinona undu meka na meka
Emeka ube mbesa ila matwa iva kinambo.
Mwenena nyingi mwenena nyi mwejo moko ile meko nyamuko jamo.
Niwisi mwana ucio aina kithao. Alafu yani soko.
Kwa family.
Wamina. Ai. Nivo wa kai.
Nebula ti ila ikiitwa
Mwana ucio wakuna.
ngona kindu kithuku kiu.
Muno muno muno. Nikwitha wi nomo. Lakini yu katika uketha we abnormal ngeston tuone ketha niwe wetha mutonya.